Kwa hiyo kitu ambacho kipo kimewekwa pale ni ungo. Ungo umewekwa pale. Baada hapo ikachukuliwa kinu fulani kidogo kidogo hivi, ila ni cha kiganga, kika kimewekwa pale katikati ya ule ungo. Kilivyowekwa pale, afu kama imechukuliwa ngozi fulani kama ni ya chui hivi, na ni ya chui ndio ikamewekwa pale juu ya nini? Juu ya kile kinu. Baada ya hapo sasa yule mama kama amechukua mishumaa mekundu, akawa amechukua minne, akawa ametengeneza ni alama kama naweza nikasema kwamba ya pembe nne, ila sio pembe nne ambayo imekaa kama kisu, sijui ni kisu, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Akamechukua poda poda akamezungusha pale. Baada hapo mwanamama akameniambia unacheki pale, ndio. Unacheki pale, inabidi sasa ufanyeje? Uvue nguo afu uende katika kile kinu ufanyeje, ukae ili nikupe dawa ambayo ni ya kukuweka mwili wako vizuri. Nikuchanje vizuri ili ukae upo fresh. Nikamwambia basi haina shida, nikaa nimevua nguo, nikaa nimeenda kama niambia inabidi uvue nguo zote afu uende pale. Na hiyo kuvua nguo zote, yani navua nguo zote, yani nabaki yani uchi kama nilivyozaliwa kutoka katika tumbo la mamangu. Yani nabaki uchi kama nilivyozaliwa. Huyo hapo ndo mwanamama. Alafu mwanamama huyo mwanamama kwanza ni noma. Yani huyo mwanamama yani sijui kwamba nitazungumza nini. Yani mwanamama ni hatari. Yani katika swala la kutibu mambo ya kiganga ni yani ni zaidi ya moto. Na yule mwanamama ni mtu ambaye alinifundisha vitu vingi sana. Na yule mwanamama yani ni mtu ambaye alinifundisha yani jinsi gani yani ya kumsoma mtu, yani kwamba mtu akifanya kitu kama ni mkweli na hicho kitu nijue kwamba ni mkweli, na kama ni muongo nijue kwamba ni muongo. Na hapa nilipo mimi yani nina uzoefu, yani hata kama akijitokeza mganga mbele yangu, yani hata kama akitembea angani, mimi naweza nikasema huyu mganga ni muongo ama mganga ni mkweli. Yani hata kama akitembea juu ya maji, yani afanye anavyojua yeye mganga. Kwa hiyo mimi hata kama roho nikisema kwamba niende kwa mganga, yani hata kama akiwa mkweli akiwa muongo, mimi najua mganga ni mkweli na wala ni muongo. Hakuna mganga wote ambaye anaweza kanifanyia kitu chochote kile cha kunitapeli mimi kwamba nimwamini kwamba yeye ni mkweli, kwa sababu yani nina uzoefu na waganga yani tofauti na unavyofikiria wewe. Yani waganga mimi nawajua yani kama ninavyojijua mimi. Sasa mimi ni mzoefu zaidi ya maelezo. Kwa hiyo mimi kusema kwamba niende kwa mganga hadi nampa pesa yangu, ujue nimeshamchunguza na nishajua kwamba huyu mganga yupo vipi, uwezo wake upoje, kwa sababu kila mganga ana design yake ya kutibu watu ama ana dawa tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa ni mganga special kwa niaba ya kinga tu za nyumba zile, yani ni kinga ambazo ni za nyumba, ila mambo mengine ukimwambia anahitaji kitu fulani anakwambia uwezo mimi ninao. Kuna mwingine ni special kwa niaba ya kuondoa vitu vibaya katika nyumba, yani ndio special. Ila ukimwambia yani iwepo bingwa, yani kuna kile kitu ambacho kutopo ambacho alicho kwamba alichopewa ambacho alicho labda kama kukisomea katika swala la uganga.
Yaani kila mmoja yuko bingwa kwa upande wake. Ila kuna wengine wanajua vyote ama hao hao.
Yeah. Kuna wengine sasa ambao wanajua vyote, ila kuna wengine wanajua yani baadhi ya vitu. Kuna mwingine anaweza kuambia mimi dawa chuma ulete, yani nikikufungia na kufungia kweli, wewe nipo nataka nikuwekee kinga kwenye nyumba, kikuwekea kinga kweli. Sasa ukikumbana na mganga kama huyo, labda ukiwa na umo, kuna mwingine ni special kwa niaba ya kutibu, yani ukija unaumwa, yani ni lazima akutibu, yani unatoka pale unapona. Ila ukimpelekea vitu vingine, anataka labda dawa ya mapenzi, labda dawa ya vitu vingine, kinga, yani hivyo vitu anakuwa na uwezo, kwa sababu yeye ni mganga, hawezi akaongea kwamba bali sina huo uwezo. Kwa hiyo anaweza akakupa tena vitu ambavyo havipo, ila kwa sababu kule ameshapata CV kwamba bani mbona amemtibu fulani amepona, mbona mimi nimeenda nimechukua dawa fulani nimefeli. Wewe ukajua labda mwili wangu ama uendani na ile dawa nini, ama ile dawa nimeharibu masharti nini, hamna. Yani anakuwa mganga kuna kitu ambacho alichokisimamia ambao ukimwendea akikupa kile kitu ambacho ana ujuzi nacho, yani ni lazima utamuona mganga ni mkweli. Sio kwamba mganga ana ujuzi wa kila kitu ambacho unachokitaka wewe, hamna. Yani vitu yani vipo tofauti tofauti. Ule kule mwanamama akamenielekeza ni vitu vingi sana, na mimi nikapata ni faida kubwa sana, na hapa nilipo yani najua vitu vingi, yani vitu vingi zaidi ya maelezo, yani vitu vingi vya kuhusiana na masuala ya kiganga. Baada hapo yule mwanamama kama ananiambia vua nguo, mimi nikaa nimevua nguo, nikaa nimebaki uchi kama nilivyozaliwa. Na kipindi hiko ndo tulikuwa hatuvai hizi boxer, kwa sababu hizi boxer si za juzi, ndo tulikuwa tunavaa TMK wanaume family, zile chupi zile.
Chupi zile.
Zile chupi zile nimezivaa zile zangu huko, tumezivaa sana. Kwa hiyo hizi chupi navua pale, nikabaki kama nilivyo, nikakaa pale mbele yake, yani kama nilivyozaliwa, yani nipo mtupu.
Mbele yake uko mtupu kabisa.
Alafu kitu ambacho nilichojichanganya yani siku hiyo maswala nani, kwa babu kule nani misitu kidogo, ile sikurekebisha vizuri. Kwa hiyo mimi nikachukulia tu vitu vya kawaida na waelewa.
Fanya usafi
Yaani pale siku ile kwamba usafi, si unajua tu ile ghafla nini mambo mengine si shamba ni majani nilikuwa sijatoa, na mimi sikuwa nategemea kwamba hicho kitu kitatokea kama hivyo, kwa sababu ilikuwa ni dharura.
shamba nini yaani ukujua kama kuna mambo ya kuvuana nguo
Ya sikujua kwamba kuna mambo ya kuvuana nguo, ila mimi kuna kitu, kwa sababu kuna kitu ninachokihitaji na waganga kama wale wanaga noma, yani ni vitu vya kawaida sana kwake. Kwa hiyo baada ya hapo kweli mimi nikawa nimepigwa wembe, nikawa nimechanjwa, ila sasa hizo chale ambazo ninazochanjwa katika mwili wangu, yani nikipigwa chale katika mwili, yani kwamba yani sijui kwamba nitadisia yani kitu gani. Yani ni chale cha kweli hadi nasikia ni mwili mzima, yani kama una maumivu utafikiria kwamba labda nimepigwa pigwa visu mwili mzima. Nikawa nimesema hizi chale mimi nafanyeje? Na hapa ndo mara ya kwanza naanza masuala ya chale kama hivi. Nafanyeje? Ila kwa sababu kuna kitu ninachokihitaji inabidi niwe mvumilivu. Nikapigwa chale mwili mzima, yani nikapigwa ni cherehani, yani mtu anapiga chale, yani mtu afikiria kama ushonaji ule cherehani. Kaka. Yani anapigwa chale, yani damu zinavuja hadi mimi mwenyewe mpaka nasema sasa hizi damu zitakuja kukauka, nitakuja kufia huko. Hadi mimi mwenyewe kwanza naanza yani kusikia ule uoga, sasa ndo maisha gani haya? Japo kwa kweli nahitaji kitu fulani, na kitu ambacho kilichosababisha mimi nje huku ni sifa tu, nionekane kwamba bana mimi nina uwezo fulani. Yaani ni sifa, sio kwamba eti kwamba nikifanya hichi kitu labda ndio nitafanyikiwa, labda na mimi nitakuwa bosi nini na nini, hamna. Yaani ni zile sifa tu, fulani anaweza, yani ni sifa tu kwamba fulani anaweza, ila maisha yanakuwa tu ni yale yale.
teni wewe.
Kapteni fulani anavua sana, anakubalika, yani ule pale ndio yeye ndio kuendesha mitumbwi, mashine nini. Yani na wewe unakuwa na zile sifa, ni kila ninachokifanya ndio hivyo, ila hakuna kitu ambacho ninachokipata cha faida cha kusema kwamba nikiacha kuvua labda na mimi nitamzidi bosi, labda nitakuwa na mimi nitakuwa bosi, nitakuwa na mitumbo yangu ya wavuvi na mimi nitawaajiri watu kwenye vipe vyangu wavue, ila hamna, labda
Kwa hiyo ulipata dawa ili upate umaarufu na jina na sifa tu.
ya na sifa ndio kitu kama hiko. Yaani hata kama nikiwa navua aje, yeye inakuwa ni ya kawaida, kipato changu mimi kinakuwa ni kile kile tu ambacho nikuwepo na nakipata siku zote, sio kwamba tu kwamba ndio nitakuwa tajiri, hamna.
Kwa hiyo ulikuwa kiufupi kama umefuata cheo.
Yaani kama nimefuata ni cheo na sifa. Sasa baada hapo kwa yule mama kama nitengeneza kama nipiga chale, yani chale zinauma. Yaani chale zinauma, ila yule mama ni mtu ambaye alikuwa ni mganga. Yani nimeshatembea kwa waganga. Yaani wale pale waganga ambao wanaosifika sifika, ila ule pale kwangu mimi nilimuona kabisa huyu ndo mganga. Na mimi mwenyewe nikasema hata kama nikitembea kwa waganga kweli nitapata mganga kama huyu. Mbona mama kama ana moto zaidi ya maelezo. Kweli kama nitengeneza, kama nipiga chale, nimegoka, nikapigwa chale, nimepigwa chale. Baada ya kumaliza kupigwa pale chale, yule mama kama amechukua jeneza, kulikuwa kuna jeneza pale pembeni. Akamimina dawa, akameongea mambo yake unayojua yeye, akameingia. Baada hapo alipomaliza, mimi nikaa nimeingia kwenye jeneza, uso nikaa nimeweka kwa chini hivi. Nikaa nimezama pale kwenye jeneza, akamefunga yule pale mama. Sasa nilivyoingia pale kwenye jeneza, yule mama kuna mambo yake ambayo alikuwa na anafanya, ila akiongea kule sauti kama inapita, yani nasikia ila sielewi anachokiongea, ila mimi nasikia, ila nipo kwenye jeneza. Sasa mimi nashangaa niko kwenye jeneza, nimekaa karibia hata dakika 40 nipo kwenye jeneza, pumzi haijakata, hali ya hewa nasikia hali ya hewa ni nzuri, sijabanwa ama sijafanywa kitu chochote kile ambacho unachokijua wewe. Sasa mpaka najiuliza hii jeneza, yani ile pale ilikuwa nini? Jeneza ambalo ni la kichawi. Yani ukiliona ni jeneza ambalo la kawaida, ila lilikuwa ni la kichawi. Nimekaa karibia kitu kia dakika 40 nipo kwenye jeneza. Akawa amefungua jeneza, nimeingia vile vile uchi kama nilivyokuwa, yani hicho chumba ni special kwa namba ya mambo yake yeye. Kwa hiyo mimi nikawa nimetoka katika hicho chumba kwenye jeneza kwanza, nikatoka. Nilivyotoka pale akawa ameniambia hapa vitayari, mambo yako yameshakaa vizuri, vaa nguo. Nikaa nimevaa nguo nini na nini nikaa nimemaliza. Siku hiyo tukapiga story siku hiyo ikawa imepita. Siku hiyo ilivyopita, na siku tena inayofuata kama niambia hapa hivi sasa ndio inabidi fanyeje, tuandae dawa nyingine kwa niaba ya kusafisha mwili wako na nikukabidhi kwa wazee. Baada hapo kuna utaratibu mwingine ambao utakaofuata wewe. Kwa hiyo baada hapo kweli kama imefika usiku kama kawaida, kwa sababu dawa zetu asilimia nyingi zile ambazo ni kubwa tunazifanya usiku. Kwa hiyo usiku kama ingia, sisi tukawa tunaenda makaburini kwa niaba ya kwenda kufanya tambiko. Ananiambia kwamba tunafanya tambiko hapa makaburini ili wazee wafanyeje wakupokee. Yaani wazee inabidi sasa kwamba tukukabidhi kwa wazee, yani kila unapokwenda wewe unatembea na wazee, yani mizimu ama shetani ambao makaburini huo unatembea nao. Yani kila, yani hata kama ukitaka labda kwenda sehemu bado, labda mimi nina mpango, labda kwa mfano labda mimi nataka niende sehemu fulani, Ukijiandaa ile unataka kutoka, moyo tu wenyewe unakukataza tu bana, usipite hiyo njia, pita hii njia. Yani wanakuwa sawa wazee, yani wananicontrol wenyewe.
Kama wanasanuka fulani, wenyewe wanasema machale.
Yani wanasema kabisa yale machalo uende hivi, ni moyo unakataa huku. Kuna mwingine unaweza ukaenda hivi moyo ukakataa, alafu tena bado wewe unauforce moyo wako, acha tu niende hivyo hivyo, na unaenda. Sasa yule pale nilikuwa fani nikienda moyo unakataa, ni kama kuna mtu kaniambia usiende, na nahisi tu kama kuna sauti inatoka bana, King bado usiende huko, hebu nenda huko na mimi huko naacha kwenda, mimi naenda hivi. Yani kwa kama kana yani unanicontrol yani na fulani na mimi naweza wananisanua, yani mimi naweza nikafanya yani msala wote ule ama kesi yote ile, nikampiga mtu, nikampasua mtu, nikamuumiza mtu, na nikawepo katika hicho kijiji na nisiendi sehemu yoyote, na nikatafutwa na polisi, yani wakanitafuta hadi wakachoka.
Nashtuka. Watu wanakusanua.
Wenyewe anaenda hapa, mimi nipo hapa, wakitoka hapa mimi nipo hapa. Ikifika saa ule usiku muda wa kulala, yani pale ni ulinzi wenyewe, wazee wananiwekea hadi naamka. Yani kila wakinifuatia huku mimi nipo huku, wakienda huku, yani tunaweza tukazungushana yani hapo hapo, yani karibia hata mwaka mzima na wasinikamate. Yani nikienda kumwona alikuwepo hapa nikienda hapa unatafutwa na fulani. Nikaa nimesema kabisa hii hapa ndio nzuri ambayo mama anaonipa. Yani ni kama ananitengenezea mazingira fulani hivi, nikaa nimesema hii sasa ndio ambayo naihitaji mimi. Baada hapo kweli tukawa tumeenda makaburini. Kitu ambacho alichokifanya pale makaburini, ule mama kama amefanya miujiza yake pale makaburini, miujiza yake akafanya miujiza yake pale makaburini, kukatokea mwanga fulani. Yani huo mwanga ukatoka ni mwanga ambao ni mkali, yani mwanga hadi unaumiza kabisa. Yani mwanga ni mkali. Ule mama kama ongea sijui tunakuja nini, kwa sababu ule mama ule pale mganga niliyekumbana naye ni mganga ambaye ni mtabwa. Sasa kwa hiyo vitu vingi sana alikuwa anaongea ni kwa lugha yao, yani ya kitabwa. Na mimi nilikuwa simuelewi kitabu kwamba anaongea anamaanisha nini, yani namsikia tu ila simuelewi kitu ambacho anachomaanisha. Ule mama kaongea ongea lugha zake pale, kaongea ongea, ule mwanga ukawa umepungua. Sasa ulivyopungua pale pale mwanga katika kaburi pale pale akawa ametokea mtu, yani huyo mtu ambaye ni sijui, yani mtu ambaye ni mfupi, dumu ya lita 5 unaijua wewe, yani dumu ya lita 5 ile pale, yani mtu ni mfupi kama vile, alafu kajazika, yani kidumu kile cha lita 5 ndo akatokea mtu kwenye ile kaburi, akametokea pale.
Yani kidumu cha lita 5 kile.
Mimi sasa ndio nimeongea naye, unataka nini? Ule mimi kama
Sasa huyo mtu ni mtoto ama
ule mtu sio mtoto, yani ule mtu yani ni mtu mzima, yani ni wale ambao unaosikiaga ni wale watu wafupi wafupi wale, sijui ndio vibwengo wale pale, wale wadogo, yani dumu lile la lita 5 mtu kama vile, afu amejazika hapo vizuri, amevaa tu kanzu ambayo ni nyeusi.
mwanamke mwanaume?
Ule pale alikuwa ni mwanaume.
Anaongea sauti ya kiume.
Ya anaongea sauti ya kiume, afu sauti ambayo ni ya benzi, yani akiongea ndio mwenyewe unasikia kabisa bana, huyu mtu kweli kaongea, yani ni kidume.
Hichi kidume.
Baada hapo tukawa tumeongea tukawa tumeongea tukawa tumeongea tukawa tumeongea, mimi nikaa nimemuelekeza bana, mimi nimekuja kwa niaba ya utafutaji hivi na hivi hivi na hivi, akawa ananiambia kila kitu tumeshapata taarifa kutoka kwa mtu wetu, kwa hiyo hapo hapo sehemu salama, na sisi tutakuwekea nini, tutakuwekea ulinzi tutakupa ulinzi na tutakufanyia ni kila kitu, tambiko lote nini, kila kitu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo inabidi umsikilize mtu ambaye alikuleta. Mimi nikaongea, yani tukaongea maneno mengi sana, na mimi mwenyewe nikamuuliza maswali mengi sana, kwa sababu nipo na mwenyewe mtaalamu, akawa ameniambia haina shida. Kwa hiyo hapo baada hapo ule mtu mfupi ule akawa amepotea. Nikastuka kwanza, kumbe kapotea. Baada hapo ule mama akawa amefanya mambo yake dawa yake pale, akawa ameniambia lala kwenye kaburi, nikaa nimelala kwenye kaburi. Kuna majani fulani hivi amechanganya na maji, kwa sababu ya majani ambayo ni majani ambayo tunatumiaga, yaani wewe mimi nafahamu kwa jina ambalo linaitwa katundula.
Katundula. Ni majani ya kawaida ambayo yako mtaani ama yako tu porini?
Yeah. Hayo hapo hata mtaani anapatikanaga, yani hata porini sehemu tofauti tofauti anaotaga tu yale.
Yana jina lingine ama nilo katundula?
Jina lingine mimi nalijua ila nimeshalisahau kama ni jina gani, ila nishakalili hilo jina kwa sababu ndio jina ambalo tunalotumiaga sisi upande wetu wa kivuvi. Akama nilichanganya na dawa, nipo hapo nimelala kwenye kaburi, akaanza kunimwagia dawa, akanimwagia dawa, akanimwagia dawa, akanimwagia dawa, akanimwagia dawa. Mwisho wa siku hadi nikasikia ni kama mwili yani kama ni mwepesi fulani. Yani mwili upo vizuri. Hapo hivyo ni usiku, tupo makaburini. Ule mama akanitengeneza, mwisho wa siku akaniambia chukua udongo makaburini, nikachukua pembe zote nne. Ule udongo nikaufunga sehemu, akaniambia inabidi tuondoke ila tusiangalie nyuma. Kwa hiyo usiku huo tukawa tumeondoka usiku huo. Tukaondoka tulikuwa tumefika kwake. Sasa tulipofika pale kwake tumekaa, ameingia kwenye chumba chake, akaniambia na wewe ingia, nikaa nimeingia, kama ametengeneza pale mambo yake, ule udongo kama uchukua. Sasa baada ya hapo ule mama akaniambia bwana, mimi kuna kitu ambacho nimesahau. Kuna Kuna kitu ambacho nimesahau, nikawa nimesema tena tunarudi makaburini. Sasa kuna kitu ambacho nimesahau. Sasa wewe inabidi uende hadi kule makaburini.
Yaani yeye kasahau alafu uende wewe.
Mimi niende makaburini. Sasa nilivyoambiwa tena masuala ya makaburini, muda ule tu ametokea kile kifupi kile kibwengo nipo naye, ila nilikuwepo natetemeka, nahisi yani kama mkojo sio ni mkojo sijui mavi ni mavi, yani sielewi, yani natetemeka mwili mzima, japokuwa nilikuwa nafanya vile vitu hivyo. Niende tena makaburini peke yangu? Na makaburini kuna umbali, yani kuna umbali kabisa, makaburi yapo mbali, si unajua tena vijijini huko makaburi yapo mbali. Alafu ni pori.
Nikukatishe kidogo. Umesema watu ambao wapo huko milimani ni wale watu wafupi wafupi, na huyo mama naye alikuwa ni mfupi pia
Amna, ule mama yeye alikuwa sio mfupi, ila alikuwa ni ile changanyikiwa, alikuwa ni mtu yani wa kawaida. Na ninavyogundua kwamba ule mama yani asili yake ni ya mjini, yani kule sijui kwamba aliendaga ni mdogo, yani wazazi wake, yani kwamba yani mimi nilikuwa sielewi, kwa sababu watu wengine walikuwa ni wafupi, ila yeye alikuwa kidogo ni mrefu fulani hivi kwa wastani huyo mwanamama. Sasa baada hapo kuniambia bwana, nimesahau kitu, inabidi uende makaburini. Utakapofika pale makaburini utakichukua kila kitu. Sasa nikamuuliza, nikifika pale ni kitu gani? Nikipiga mahesabu vitu vyote tulivyokuwa navyo vyote nimekuja navyo, mimi nimesahau, mimi ndo mganga anayejua, kwa hiyo inabidi urudi makaburini. Hapo sasa tu ndo nilipochoka. Nikaa nimemuuliza, kwa hiyo makaburini narudi peke yangu? Akawa ameniambia hamna, yani makaburini inatakiwa urudi na yule ambaye uliokuja naye hapa kuchukua dawa. Mimi nikamuuliza, kwani hapa hivi mimi nilikuja na nani? Mbona nilikuja peke yangu? Sasa kama ulikuja peke yako, kwa nini unaniuliza kwamba makaburini utaenda na nani? Na hapo ndo nilipochoka, nikawa nimesema basi, kwa sababu ni kitu ambacho ninachokihitaji kutoka moyoni na nimekuja, yani nimedhamiria na kwa manuizi maalum, basi si kesi. Nikawa nimeenda hadi makaburini taratibu, ila sasa makaburini hiyo mimi nashindwa kuelewa, sijui yule mama kanitegea vitu, sijui kanifanyaje. Yani kila nikiwa naenda natembea nahisi yani kama nimepishana na mtu, yani kama tumegongana bega hivi, yani bega fulani hivi, kama tumegusana bega hivi.
sana.
Kila nikiangalia mtu simuoni. Natembea tembea, yani nahisi kwamba mtu ndala, ila kutembea na ndala tap tap, unaona yani kama mtu anakuja na nasikia kabisa ndala. Ila nikiangalia hivi mimi mtu simuoni. Yani nikitembea hapa na yani sasa hadi naanza kuwaza kitu kichwa sababisha mimi.
Sauti za viatu unazisikia zile chwa chwa,
Sauti za viatu zote nazisikia zile sasa, yani nasikia hadi kabisa kama watu, unajua ile kwamba mtu akiwepo sehemu wewe ukiwa unapita kuna ile kama mtu anaongea kama ananong'ona, yani kama unasikia sauti ya watu kama wanaongea ila uelewi ni kipi wanachokizungumza.
na ukiwaangalia huwaona,
Na nikiangalia watu siwaone, alafu kuna giza la hatari. Yaani sehemu ambako mimi ninapoona ni sehemu pale ambako napokanyaga ndo naona, ila hata kama nikiangalia mbele vinjia siioni. Na sijaenda na tama, sijaenda na nini, yani pale ninapokuwa naenda na kanyaga ndo naenda naiona njia. Na bahati nzuri ile njia ilikuwa imenyooka kwamba haina upindo upindo, kwamba imepinda pinda, hamna.
na ni mapori na ni usiku,
Na ni usiku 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 kweli. Sasa pale ambapo najiuliza kwamba inakuwepoaje? Na hapa hivi ya unajua, yani ni kuwepo na waza hadi mwenyewe yani naenda yani naogopa hadi moyo unaniuma, yani nikikumbuka yani maisha nayopitia tena hizi changamoto za huku mimi nafanyaje?
oga
Uoga wa hatari, ndio mara ya kwanza naenda katika vitu kama hivi. Kila nikienda ile nasikia tu kwamba watu wananong'ona, wanapiga story, sauti.
na hiyo kusema kuguswa bega kabisa, unahisi kabisa,
Yani kabisa bega kabisa mimi naguswa, sio kwamba nahisi yani mtu anakuja ananigusa kwenye bega.
yaani kama ananyoshea au kama mmepishana kwenye njia ndogo,
Yani kama tumepishana kwenye njia ndogo tunagongana bega. Na najua kabisa hapa nimegongana na mtu, ila nikimwangalia mtu simuoni. Sasa mimi nafanyaje? Ile mimi naenda nasikia kama mtu ananisonya. Sasa mtu ananisonya simuoni, watu labda kama sehemu kama watu wapo wanapiga story hadi vicheko nasikia ni watu wanacheka. Yani kama wapo tu sehemu yani wana enjoy tu vile. Sasa mimi nabaki najiuliza kwamba watu kuna mimi nashindwa kuelewa watu wako wapi na wametokea wapi, mbona mimi siwaoni hao watu na nini kinachoendelea?
nini kinaendelea?
Yani njia nzima, yani naona kama ni sijui kwamba nafanyaje, yani sielewi. Katika kwenda kwenda kwenda, yani mambo yanakuwepo ni mazito hadi nakuja kutoboa, nafika kaburini, yani nakumbana na nini na visanga kibao, yani changamoto, yani nipo peke yangu. Nimeenda kule kwa bahati nzuri nikawa nimetoboa, nikawa nimefika hadi makaburini. Sasa hapo macho ninavyoyatoa, ndio maana wanasemaga unatoa macho kama fundi saa. Yaani kweli mimi natoa macho naenda naangaza ni kitu gani? Yaani kila nikiangalia mbona kama sikioni kitu tulichoacha, hadi nikafika katika ile kaburi. Sasa baada ya kufika pale kaburi, kama ndani ya dakika kadhaa akatokea sasa mtu. Yaani huyo mtu ambaye ni mrefu, yaani mtu ambaye naona miguu, yaani sioni kifua, sioni kichwa. Yaani katokea mtu kavaa kanzu nyeupe, yaani ni mrefu zaidi ya maelezo.
Ametokea katika hiyo kaburi ambayo mlichimba.
Katika ile kaburi ambayo tulipokuwepo, alivyotokea pale kwanza Mimi nikastuka fulani hivi, yani kama nastuka, yani kama nadondoka fulani, nikawa nimesikia sauti, usiogope. Mtu ambaye ulikuwa unamfuata ni mimi na mimi ndo mlinzi wako. Likawa limetokea ile jitu pale ambalo alionekana ni refu. Sasa baada pale kama niambia nipiga magoti. Nikaa nimepiga magoti, nilivyopiga magoti akamchukua ile mguu wake wa kushoto ule akamniwekea kichwani kama namsujudia fulani hivi, akamniwekea kichwani. Baada
Yaani amekwambia uiname alafu kaokea mguu kichwani.
afa akamniwekea mguu kichwani kwa sababu mimi nilikuwa nimepiga magoti pale. Baada ya kuniwekea mguu kichwani kwa sababu kutokana na ule mguu ulivyokuwa mzito, kwa hiyo mimi nika kama yani kama nachuchumaa fulani hivi.
Amekuamrisha ni maanake ameongea na wewe, ametumia lugha gani? Na je, huyo hilo lijitu ni mwanamke ama li mwanaume?
Ule juti ule pale ni mwanamke, na alivyokuwa anaongea, yani kauli alikuwa anaongea sauti ambayo mimi nayoisikia mimi. Piga magoti, yani anaongea lugha ambayo nayoelewa mimi. Na akiongea anaongea vizuri Kiswahili kabisa, ni vizuri kabisa.
Sauti kabisa ya kike kabisa.
Yani sauti kabisa ya kike na ni lugha ambayo ninayoielewa mimi vizuri.
Amevaaje?
Yaani wale pale walikuwa wamevaa ni kanzwa ambayo ni nyeupe kuanzia chini hadi juu na ana nywele ndefu sana, ila nilikuwa naona tu mikono, yani mikono nilikuwa naiona ni kucha ndefu sana, ila mimi nilikuwa simuelewi kwamba ni mtu aina gani.
Rangi yake?
Yaani ule pale rangi yake ule pale alikuwepo ni mtu ambaye ni mweusi, alafu kucha zilikuwepo nyeupe, alafu zinang'aa, yani kama silver silver sijui gold, yani zinang'aa. Yani usiku ule pale, yani kucha ndefu sana, na ni mtu ambaye alikuwa anatisha, yani hadi mishipa hii unakuta hadi mishipa inaonekana katika mwili wake, yani mishipa.
Akakwambia uiname hapo.
Nikaa nimepiga pale magoti, akamechukua ule mguu wake wa kushoto kama niwekea kichwani. Baada hapo kama yaongea kwake ambao naye ajua yeye kaongea ongea ni kwa lugha ambayo mimi sisikii, yani naisikia, yani siifahamu, yani sielewi kwamba anaongea nini. Kaongea ongea tu, nipo namsikia kaongea ongea anavyojua yeye, kaongea ongea. Sasa kwa pembeni pale kulikuwa kaburi. Baada hapo nikawa nimeona kwamba ni mwanga umetokea katika ile kaburi, yani kama kaburi limefunguka fulani. Mwanga kwa umetokea. Yani mwanga, yani umetokea, ila mimi nimeinama hivi naona tu mwanga kwenye ile kaburi la pembeni. Baada hapo kama ametokea mtu pale, maiti ambayo ipo pale juu ya kaburi, ambao haipo kwenye jeneza wala ipo kwenye sanda, ipo tu plain tu pale, yani kalala hapo kanyooka tu pale. Sasa baada ya hapo, baada ya kumaliza kama ametoa mguu, akawa ameniambia simama, nikawa nimesimama. Akawa ameniambia bwana, umemuona yule mtu? Nikawa nigeuka hivi, nikawa nimemuona mtu, kwa sababu hadi muda ule ambako alivyokuwa anaongea yale maneno moja mbili tatu, yani nilikuwa nahisi kwamba yani uoga kama yani unapungua fulani, yani ni tofauti na nilivyokuja mwanzo. Mara mwanzo nilivyokuja nilikuwepo yani mimi ni muoga, yani muoga kweli, nasikia ni kama uoga ndio unapungua, na kwa tu wa wastani wale wa kawaida, ni kama ndo naanza kujitengeneza, yani na kuanza kuwa ni kama na ule ujasiri, yani kama roho ngumu fulani hivi. Sasa baada hapo kama niambia yule mtu namuona, nikamwambia namuona. Sasa yule mtu inabidi ufanyeje, umfukie. Sasa mimi nikamwambia kwamba mimi naanzaje kumfukia mtu, yani mtu ambaye aliyokufa katoka kwenye kaburi na amekufa ila yupo juu ya ile kaburi.
Mtu gani?
Ila ananiambia sasa yule pale, yani pale ametoka ni kimiujiza, yani kaburi lilijifungua alafu yule mtu akawa ametoka hadi pale, yani ametoka ni kiuchawi zaidi kimiujiza.
Ametoka tokaje?
Kwa hiyo inabidi sasa mimi katika kumzika pale inabidi nisimzike yani kimiujiza, kwa sababu sina miujiza. Kwa hiyo inabidi pale nichimbe pale alafu nimfukie tena mtu. Sasa mimi namuuliza hapa mimi nachimbaje na namfukiaje? Akama niambia wewe ni wewe chimba unavyojua wewe na mfukie unavyojua wewe, ni mradi tu ule mtu mfukie. Nikaa nimejiuliza sasa hapa mimi nafanyeje? Sasa baada ya hapo kuangalia pembeni mimi nikaa nimeona kuna chepe. Sasa nibaka kwamba hii chepe ameleta nani? Mbona naona kwamba sielewi. Kwani mimi nikaanza kuchimba. Nikaanza kuchimba. Sasa ile katika ile kuchimba kuna sauti ambazo nilikuwa nazisikia, yani kama kwa mfano kwamba mtu anapokuwa mnaenda makaburini yale yani kwamba zile nyimbo ambazo wanazoimbaga imbaga mnapokuwa mnaenda makaburini, yani kama nazisikia ni kwa mbali, alafu mbona watu wanaoimba mbona mimi siwaoni? Yani kila nikiangalia simuoni mtu. Sasa nafanyaje?
Ni nyimbo za aina gani hizo walizokuwa wanaimba? Na wanazoimba Wakristo, Waislamu au
Ni nyimbo ambazo wanazoimba Waislamu, zile nyimbo ambazo yani hao makaburi mimi sijui kama ni makaburi gani, ila mimi nasikia hizo nyimbo.
hayo makaburi yalikuwa ni ya Kiislamu?
Sasa sijajua kwamba ni makaburi ya aina gani. Sasa baada ya hapo baada ya kuangalia pembeni nikawa nimeona chepe, nikaanza kuchimba kuchimba, yani nachimba ni kiasi tu ambacho nachojua kwamba hapa nikimweka nikimfukia hataonekana. Nikachimba pale nikachimba, yani kila nikienda kuchimba mbona naona kwamba ni nachimba fasta na namaliza, yani kitendo ambacho ninachokifanya pale, yani naona kwamba ni kwa uwezo wangu siwezi nikafanya kitu ambacho ninachokiona pale. Sasa mimi naanzaje kuchimba kaburi kama hivi? Mimi mwenyewe kila nikijiuliza maswali naona sipati jibu. Tena mimi naona ama ndio miujiza ama wazee hawa wenyewe wananipa nguvu kama hivyo.
Baada hapo katika kuchimba, nimechimba nimemaliza. Baada hapo kuweka chepe, kugeuka vinyuma, nikaa nimeona sanda. Sasa nikapoka najiuliza kwanza hii sanda imetokea hapa? Yaani ule pale nilivyomzika.
Yaani vitu unaletewa tu.
Yaani vitu naletewa alafu mimi sivyo, yani sione kimeujiza na sijui ambaye ananiletea ni nani wala simuoni.
Kimeujiza.
Ule mtu mrefu bado yupo pale pale anasimama ananiangalia ni kitu ambacho ninachokifanya mimi.
Haongei chochote na hakupi maelekezo.
Yeye aongee na wala anipi maelekezo yani yoyote ile. Yaani naona tu kwamba anatulia, ila kila nikimwangalia kwenye kucha, yaani ule mkono hata kama ule kwa mfano ndo kama nimeuchukua ule mkono ule jamaa nimeukata, alafu nimeenda nao Kongo pale Kariakoo nimeutupa tu mbele za watu, hakuna mtu yote ambaye atakayekaa. Yaani ni bora hata mlipuko hata wa umeme nani tokea hata shoti ya umeme nyumba iungue kidogo, mtu anaweza akachukua hata picha akapiga. Yaani pale kila mtu atatafuta njia yake. Yaani ni mkono ambao unatisha. Yaani kwa binadamu ambao upo hivi hivi tu, mwili wako upo vizuri, unaweza ukafa ama ukawa chizi kabisa. Kwa sababu ni mkono ambao unatisha zaidi ya maelezo, sijui kuona mkono kama ule. Sasa baada ya hapo nikaa nimeona sanda ule mtu, nikaa nimemvisha ile sanda, nikaa nimemnyanyua, ila bado naenda kusikia nasikia sikia zile nyimbo anavyoimba sijui nini na nini, wenyewe wanajua. Baada hapo nikaa nimemnyanyua ule mtu, nikaa nimeweka kwenye kaburi, nikaa nimefanyaje, nikaa nimemfukia. Nilivyomfukia pale, nilivyomaliza, akaniambia njoo, nikaa nimefika hadi pale mbele yake, nikaa nimesimama. Baada hapo akameongea maneno yake anayoyajua yeye, akaongea akaongea, mwisho wa siku likaa limetokea joka, na sijui hata ile joka limetokea wapi, likaa limetokea ile joka likaa limenizunguka. Nilivyonizunguka ile joka likaanza kufanyaje, likaanza kunilamba.
Kuramba.
Linanilamba yani mwili mzima, ile joka linanilamba. Unajua kunilamba, yani hapo hivi nimeenda pale nimevaa nguo, ila joka linanilamba hadi nguo inaloa kabisa, yani utafikiria kwamba nimechukua ndoo ya maji nimejimwagia. Yani joka likaa limenilamba, unajua kunilamba ni mwili mzima unavyojua wewe, yani mwili mzima. Yani kanilamba kwa usoni, yani kanilamba kichwani, yani kanilamba mwili mzima ambao unaojua wewe. Joka kapitisha ulimi wake nikanilamba sehemu zote katika mwili wake, yani hadi nimeloa kabisa kama maji. Baada hapo yani nikajisikia ni kama nakuwepo yani na utofauti fulani hivi katika mwili wangu. Sasa baada hapo ile joka likawa mfanyaje, likawa limepotea. Muda si mrefu ule mtu ambaye alikuja aliosimama katika ile kaburi, ule mrefu ule, akaongea maneno yake, akaongea maneno yake anayojua yeye, akaongea akaongea. Mwisho wa siku kitu alichokifanya nikawa nimeona kwamba ananisogelea. Alivyonisogelea nikawa nimeona katika ile kunisogelea, anavyokuwa anaenda ananisogelea mbele yangu, ananisogelea ndio yani simuoni tena, ananisogelea ananisogelea. Mwisho wa siku nikaona kama anafika wima kama huu hapa, ila anaenda nazama, anaenda nazama, anaenda nazama, alivyo kwenye mwili wangu mimi ananisogelea, anaenda ananiingia kwenye mwili, ananiingia kwenye mwili, hadi mwisho wa siku nikawa nimeona hapa simuoni.
Anazama kwenye nini? Yaani anakuingia kwenye mwili.
Nikawa nigeuka hivi nyuma, huyu mtu mbona simuoni? Nikaangalia huko simuoni, nikajua labda akaingia afu kapitiliza upande wa pili. Sasa huyu mtu kapitiliza upande wa pili nini, mbona sana anaondoka hajaniaga? Mimi nikaona kwamba sielewi, nikabaki tu nakaa pale, naona sielewi, ila nikasikia sauti imefanyeje, imetoka, nenda nenda, kama mara tatu hivi. Mimi mwenyewe nikaa nimejiongeza kwamba hapa hivi naambiwa mimi, nikaa nimegeuka, nikaa nimeondoka. Yaani hapo kurudi kwa mama sio kama tena naondoka tena naenda natembea.
Ondoka sasa kurudi kwa yule mama.
Yaani hiyo SGR ambayo mnazungumza nyie kwamba ina spidi, yaani kwa kitendo ambacho kilichonitokea pale, yaani kwa kwamba ile spidi ya pale kwamba kuna kamera ambayo inachukua ile video, yaani ile spidi ya pale, ile SGR yenyewe bado mtasema kwamba ile pale inatembea kama bibi harusi kwa spidi ambayo iliyotoka nao pale.
Yaani cha mtoto.
Yaani nilikimbia, unajua yaani sijui kwamba nitazungumza kitu gani. Yaani nilikuwa siangalii kwamba mbele kuna nini ama kuna nini, yaani nilikimbia, yaani break ya kwanza ni kwa ule, yaani kwa ule mama yule mlangoni pale, ndio break ya kwanza, afu na hema ni zaidi ya maelezo.
Spidi ya umeme.
Yaani speed yani ya kufa. Mimi ukisikia speed ni speed kweli.
Hizo nguvu ulikuwa umezipata baada ya kufanyia hivyo vitendo kukuingia, ama ulikuwa unazo ama uoga ama ni nini?
Zile nguvu pale ni kwa sababu ya ule uoga. Baada ya kuambiwa anaenda nini nisiji tena, nikaona nikakumbana na nikaendelea kukaa hapa, vikajirudia tena vikaenda mwanzo, nikajikuta nimekesha makaburini hadi asubuhi. Kwa hiyo sasa ule uoga ule nikaa nimesema hapa hivi inabidi nikimbie, hata kama nikiambiwa rudi rudi nitajifanya kwamba sijasikia kuliko kutembea. Kwa hiyo ndo nikakimbia hizo spidi, yani spidi ni spidi kweli. SGR kweli na speed ama ndege na speed. Kwa ile speed mimi naona kwamba bado sijampata mpinzani, yani speed ya yani mimi mwenyewe hadi ninapofika yani nahisi kwamba yani nakufa vile, yani ninavyohema. Yani na hadi besa kwamba nakufa, yani najisikia hadi kifua kinauma. Alafu nikafika pale kwa mama.
Ukafika kwa mama.
Mwisho wa siku nikaa nimeingia hadi ndani pale kwa mama.
Sawa. Ukafika kwa mama, umeingia ndani. Nichukue fursa hii pia kuendelea kuwakumbusha watu kwamba kwa yeyote ambaye anahisi anahitaji kutumia maudhui yetu, ni vyema akawasiliana na sisi kuweza kufuata utaratibu, na tunatoa onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakitumia simulizi zetu ama interview zetu, wanakuwa wanazidownload kupitia YouTube alafu wanaweka kupitia vipindi vyao. Wengine hasa watumiaji wa wafanyakazi wa radio, watangazaji ambao wanafanya vipindi vya radio wamekuwa na utaratibu huo, wana download kazi zetu na wanaweka katika vipindi vyao bila ruhusa, kitu ambacho sio kizuri. Na tunatoa hili onyo kwa yeyote tutakayembaini, tutamchukulia hatua za kisheria, kwa sababu tunafanya juhudi kubwa sana kutafuta hawa watu, mawasiliano yao tunawafuata mpaka walipo. Ni makubaliano binafsi na wako hapo kwa ajili ya kuhabarisha umma, lakini pia kuelimisha juu ya yale ambayo mapito ambayo wameyapitia. Kwa hivyo wewe ukiona unahitaji simulizi hii, basi wasiliana na sisi ili tuweze kukupa utaratibu namna gani ya kufanya, la sivyo na wewe uende ukatafute interview zako. Si kitu chema kuweza kufikishana sehemu mbaya. Kwa hivyo bwana, watu wamekuwa wakifanya hivyo vitu mzee, yaani hawathamini hizi juhudi ambazo watu wanafanya kuwatafuta watu kama nyinyi na kuzungumza nao. Hawataki hizo njia ndefu, wanataka shortcut. Kama hivyo ikiwa sisi tumekuja kuwahoji, basi wao wana download tu alafu wanarusha as if kama wao ndio ambao wamewatafuta. Hao wanataka tuwaendee kwa hao waganga ni
Hapo siwaendee, hapo ni jambo tu la kuongea na mkaelewana na mambo yakaenda vizuri, kwa sababu watu hapo
wanashindwa kuja kuwatafuta nyinyi huku mlipo, wanategemea kuzidownload ambazo sisi tayari tushazifanya.
na inakuwa sio vizuri, inabidi mtu atafute utaratibu. Kama namba zipo, wenyewe waandishi ndio mnajua kama mnaikaga namba, mtu anachukua namba bana, mimi nahitaji kitu fulani, hiyo interview nahitaji bana, huyo mtu mimi namhitaji awe live ama tunamhitaji sehemu fulani. Hivyo ni vitu vya kawaida kuwasiliana na wewe, kwa sababu na wewe unajua na watu wako, kama mtu fulani huko anakuhitaji uonane naye kwa niaba ya kitu fulani hivi na hivi, inakuwa ni vizuri zaidi
Hawa watu wapo na yanazungumzika, na ndio maana hata sisi tunaweza kuwafata na kuwapata. Muhimu, tunatumia muda, tunatumia gharama, tunatumia nguvu kubwa kuweza kuwapata. Kwa hivyo utaratibu tunaomba ufuatwe. Ukafika kwa mama baada ya kurudi kule, spidi kali ya umeme, spidi zaidi ya SGR,
kweli. Yani nilivyofika pale kwa mama, kwanza nilikuwa nimehema hatari sana. Baada hapo ule mama pale nikaa nimekuta kama amefungua mlango, mimi nikaa nimeingia hadi ndani. Nilivyoingia pale ndani, ule mama akaniambia, yani umefanya vizuri sana, na akanipa hongera. Inaonekana kwamba wewe una nia na kitu unacho ambacho unachokihitaji wewe utakipata. Mama kwanza alivyonipa moyo kwanza kidogo nikasahau kwanza kule nilipotoka, nikajua labda mama ataanza kunitisha, ule mtu ule mrefu atakufuata, sijui ulikosea hivi na hivi. Yani nikaona alivyokuwa ananiambia yule mama, nikasema hapa hivi safi. Kwa hiyo mama, kwa sababu siku ile ilikuwa kama mida kama saa 9 hivi, akaniambia inabidi tulale tupumzike. Sasa mimi nikamwambia kwamba kinachofuata ni kitu gani tena kingine? Akaniambia ni bado hapa hivi ndo kama tunaanza anza ili mambo yatakuwa vizuri, tunaanza anza. Sasa mimi nikawa nimeshtuka pale, sasa tunaanza anza ndo mwanzo ama ndo ananiambia tu kwamba tunaanza anza ila mambo yatakuwa vizuri.
yaani yote waliofanya ndo mnaanza.
Nikamwambia ila mama, muda tena kule, kwa sababu hapa sisi tuna likizo kama wiki mbili ama wiki mbili na nusu ili tuanze swala letu la uvuvi, na mimi ndo kama kiongozi sitakiwi kuchelewa, sitaki na wale wenzangu wafanyeje wanizidi mapato na kwa sio vizuri. Kama niambia mimi ndo nitakaye kupangia siku zako kwenda ndani ya maji kwenda kuvua, na mimi ndo ndakupa yani kiwango chako kwamba utakuwa unavuaje, na mimi ndo nitakufundisha kuvua. Sasa mimi kabaki najiuliza, sasa wewe mama haujui kuogelea, hujawahi kula samaki mbichi, mgebuka, dagaa hujawahi kula. Sasa wewe unaanzaje kunifundisha mimi kuogelea? Unanifundisha mimi kuvua wakati kuvua mimi najua zaidi yako. Kama niambia wewe hujui kuvua, yani pale ndio mama akikongoa hujui kuvua, yani pale unaendaga tu yani kufanyaje, kujisumbua tu.
Mama wa Kikongo.
Unajisumbua sumbua tu, ila bado mimi ndio uvuvi na ujua mimi, na mimi ndio nitakaye kuelekeza. Kwanza nikastuka usiku, asije mwisho wa siku akanibadilikia hapa akawa simba, nikakosa hata sehemu ya kwenda. Nikamwambia mama basi haina shida, akaniambia tulale. Tukawa tumelala hadi asubuhi, tukawa tumeamka pale, yule mama akametengeneza tengeneza mazingira yake. Kwanza asubuhi kuna dawa nyingine nikaa nimeoga pale kama kawaida yangu ya chooni, nikatengeneza mazingira.
Mwisho wa siku yule mama akawa amefanya mambo yake nini na nini. Mwisho wa siku yule mama baada ya kuingia katika chumba chake akawa ametengeneza dawa zake pale, akawa ameniletea damu, ila sijajua kwamba ni damu gani, ila mimi najua hii hapa ni damu. Kaniwekea afu kaniwekea kwenye kibuyu, akawa ameniambia hii damu inabidi wewe unywe. Sasa mimi siwezi nikamuuliza maswali kwa sababu kitu ninachokihitaji mimi nimalize haraka haraka ili mimi niondoke. Kitu cha kwanza yani nasumbuka na mateso ninayoyapata huko kwa mganga. Yananichanganya, natamani nitoke. Na kitu kingine cha pili kinachonianzisha niende huko nilipotoka ili nikawasumbue watu nikawatambie. Yaani hivi vitu vinanisumbua. Huko nimalize niende kule na mimi kidogo nikajipoza tale machungu, yaani nikatambe. Sio kama vipengele mbona vinakuwa vingi, ameshaniambia ndo tunaanza. Tunaanza kabisa, mtu unanipeleka makaburini kama hivyo unaniambia ndo tunaanza. Kuna kuanza gani kwa kumlaza mtu makaburini? Moyoni hapo simwambii live. Siwezi nikamwambia yule mwanamama kwa sababu yule mwanamama ni moto. Yaani yule mwanamama yani ni mganga. Wewe utataka dawa gani ambayo yule mwanamama ana na dawa zote yani ukisikia OG, yani OG. Unajua yule mwanamama ni moto wako. Oh, unaenda kwa waganga, unajisumbua unazurura zurura waganga wasioeleweka. Au sio waganga, yani ni mganga ambaye yani ni mganga ambaye anatisha, yani anakuambia anaweza akakupa kitu akakuchukulia kwamba masiala, ila hicho kitu kikaa ni balaa.
Anatisha.
Yani wewe ni mganga kweli. Yaani mganga ambaye hata kama akikwambia mimi nakubadili jinsia ni vitu vya kawaida bana. Hii nyumba si umelala, kesho asubuhi utakuja hii nyumba utaikuta hapo, utaikuta maeneo haya. Na kweli unalala unaamka asubuhi nyumba yani imehama, ipo pale na ipo vile vile, haijavunjika, haijafanya nini, yani imehama na vyombo vipo vile vile na kila kitu. Yaani mama ambaye anafanya ni mambo ambayo naonaga katika movie za Kinigeria. Sasa ndio vitu ambavyo mimi naenda kujionea live kwa ule mwana mama. Sasa baada ya hapo akaniletea ile damu, mimi nikaa nimekunywa damu. Ila sijui kwamba ni damu ya nini. Ile damu mimi nikaa nimekunywa ile damu yote nikaa nimemaliza. Alafu kama unajua ni kwa sababu gani umekunywa damu, mimi nikamwambia sijui. Na unajua ni damu ya nini? Nikamwambia sijui. Kama niambia hiyo ni damu yani ya mtoto mdogo, yani ambaye aliyokufa. Yaani mtoto mdogo ambaye aliyokufa. Sasa ile damu yake ile ndo nimeenda kuichukua makaburini, alafu ndo nimekupa wewe unywe. Yeye kwanza nilivyosikia hivyo yani oh mama, yani nikamuona ni kama ni mama ambaye ni muuaji. Yani ni muuaji. Vitu gani hivi ambavyo mama mdogo ambaye aliokufa ndo ameambia kwamba ndo damu ambayo uliokunywa, damu ya mtoto mdogo ambaye aliokufa.
Damu ya mtoto mdogo aliye
Sasa mtoto aliokufa hiyo damu kwanza aliipateje? Mimi sikutaka kumuuliza yoyote. Kwa hiyo inabidi tu mimi niwe mpole, kitu ninachokihitaji tu mimi nifanyikiwe.
naye, wakati unakunywa ulisikia kabisa ladha ya damu.
Yaani mimi mwenyewe nimesikia kabisa ni ladha ya damu, harufu ya damu, na nikiona kabisa ni damu. Ladha kabisa ya damu, nikawa nimesema basi haina shida, nikaamua kuwa mpole. Sababu ya kunywa hiyo damu unajua kama? Nikamwambia mimi sijui. Sababu ya wewe kunywa damu, kuna ule mtu mrefu alikuja katika mwili wako. Mimi nikawa nimemwambia hamna, hajaja kwangu, alikuja tu katika mwili wangu akamepitiliza. Akawa ameniambia yule mtu bado hajapitiliza. Yaani huyo mtu ulivyokuja naye yupo katika mwili wako na ulivyolala naye yupo katika mwili wako. Nikasuka. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nimemvaa mtu yupo katika mwili wako na umemvaa. Yaani hapo kwanza nikaanza, bora hata hivyo umeniambia asubuhi. Maana ungeniambia usiku mimi nahisi kwamba nisingelala. Yaani ningejiogopa. Akama niambia mimi mwenyewe nilijua sasa huyo mtu kutoka kwake inabidi damu, na hiyo damu ambayo umekunywa wewe ndio ambayo itakayomtoa ndo kama chakula chake. Nikamwambia haina shida.